Lazima vyama vya ushirika na ushirika as an institution ihame kutoka kutoa huduma tu, lazima mfanye biashara. Mmeanza sasa hivi kwenye Cooperative Bank, mtakuwa na holding company tumewa approve muwe nayo, ambayo ndio itakuwa inashikilia investment. Kwa hiyo nataka niwaambie wanaushirika, kwa kuwa tuna rais aliyoko madarakani anayekuwa na utashi wa kisiasa na utayari wa kutoa fedha za umma kusaidia sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi, anything is possible kama watu wa ushirika watakubali kubadilika.
Mabadiliko ya sasa ya kisayansi na teknolojia yanaenda kwa kasi sana. Kwa lazima tupitie ushirika na kuanza kuangalia sera zilizopo, sera zipi zinafaa na jinsi gani ya kuendesha vizuri. Lakini tungependa tuone ushirika wenye malengo ya kibiashara.
Mwanzo ilikuwa ngumu sana, lakini leo nimefurahishwa sana kuwa sehemu ya timu ambayo inakuja kuweka historia ya mkutano mkuu wa kwanza wa benki hii muhimu ya ushirika.
Tuwahakikishie fedha mlizowekezwa zitasimamiwa kweli kweli. Hatutocheka na yeyote ambaye anatakiwa ahakikishe benki hii inasimama na inaenda kunyanyua wanaushirika na kilimo kwa ujumla katika nchi yetu.